Madhabahu ziko tofauti tofauti. Kuna madhabahu ya kizazi, kuna madhabahu ya ukoo, kuna madhabahu unaojenga mwenyewe, kuna madhabahu ilijengwa juu yako mwenyewe, na kuna madhabahu ya uzima wa milele. Amen.
Amen.
Kila madhabahu ina kazi. Ndipo unaposikia mtu akisema huyu anakaa kama babu yake, fulani anafanana na babu yake, ni mkulima kama babu yake, Ni mfugaji kama babu yake, ni madhabahu. Amen. Kwa hivyo unapokuwa una jambo limekukalia, jua hilo linakutoka kwa kizazi. Amen. Na dawa yake ni nini? Likiwa ni njema liruhusu, lakini likiwa si jema pambana nalo livunje. Likiwa ni jema la kufuga kama babu yako alikuwa mfugaji, lipokee, lipige tiki. Lakini ikiwa ni la umaskini kama babu yako, livunje. Amen. Usiliruhusu likutawale. Kwa hivyo ziko madhabahu tofauti tofauti, na kila madhabahu ndani ya maisha yako, ndani ya wokovu wako, unastahili kuielewa. Amen.
Amen.
Kwa hivyo nataka tujifunze madhabahu. Na madhabahu ilikuwa imejengwa enzi kutokana na kizazi cha Abrahamu, kutokana na kizazi cha kina Yakobo, kutokana na kizazi cha kutoka katika Torati. Yesu akashuka, akabomoa, akajenga.
Sauti iko chini. Sauti iko chini.
Kwenye Torati Yesu akashuka ili sasa ijenge vizuri madhabahu hiyo, maana ilikuwa unaambiwa haikuwa imeenda vizuri. Amen. Na iko katika kitabu cha Waebrania. Sikize kwa makini, Waebrania 10. Amen. Kitabu cha Waebrania 10 ambacho kinaongea kuhusu madhabahu. Anasema nini? Anza pamoja nami. Aondoa la kwanza kusudi alisimamishe jipya. Anasema taratibu zote za kawaida na ibada wanazoziabudu hazikukamilisha mwanadamu.
Waebrania
10.
Kuanzia 1.
Ndiyo.
Waebrania 10:1 inasema, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila, kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutana, lakini mwili uliwekwa tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika ngombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako, Mungu. Hapo juu asemapo, dhabihu za matoleo ya sadaka za kuteketezwa na hizo dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama Kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisome maana bado huyu anatetereka kidogo. Inasema basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezekani wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linazungumzia dhabihu. Tutaingia kwenye madhabahu. Hiyo ni madhabahu aliyokuja akaijenga Yesu, na hiyo ni madhabahu alikuja akabomoa Yesu. Amen. Maandiko yanatuambia, amen, yanasema kwamba yale matoleo yalikuwa yakitolewa kwa madhabahuni ilikuwa haiwezekani kukamilisha wokovu wetu, maana ilikuwa tu imetushikilia. Ile ilikuwa Torati ni kivuli cha mambo yaliyokuwa yanatazamiwa. Torati ilikuwa ni kivuli. Kama sai katika hata maisha yako huenda bado hujakamilishwa, huenda bado hujakamilika, bado uko mbioni unatafuta kukamilika. Amen. Wengi wao ukiangalia, mtu amejenga kanyumba ka udongo, moyo wake uko wapi? Mpaka atakapoona amejenga ya jiwe ndio atasikia amefanyaje. Kwa hivyo hata Torati ilikuwa ni kama nyumba ya udongo, ilikuwa bado, ilikuwa yangojea ile ya jiwe ambayo ndio Yesu mwenyewe.
Ya jiwe.
Amen.
Amen.
Dhabihu zile walizokuwa wakizitoa kila mwaka za kusafisha dhambi zilikuwa hazitoshi, zilikuwa hazikamilishi. Ilikuwa kila mwaka tunaenda tunatoa, tunarudi, tunaenda tena tunatenda dhambi, tunarudi, lakini mwili tuliwekewa tayari. Amen.
Amen.
Sasa mwili wa Yesu Kristo ni madhabahu tuliyojengwa, iliyojengwa. Aondoa la kwanza ili kusudi asimamishe jipya. Lile agano la kwanza lilikuwa limetushikilia likitungojea, tukingojea agano lile kamili likamilike ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulikuwa bado hatujakamilishwa, lakini sasa tunakamilishwa kupitia nini? Damu ya Yesu. Amen. Damu ya Yesu Kristo ndio inatukamilisha. Sasa nimeanza na neno la madhabahu. Na neno la madhabahu ni vile ulivyo, taratibu unayokaa. Je, ulitoka kwa uzao gani? Ulitoka kwa kizazi kipi? Je, walikuwa ni watu wanamcha Mungu? Amen.
Amen.
Je, walikuwa wanampenda Mungu? Maana wengine hawakuwa wamekamilishwa, hawampendi Mungu, walikuwa wanapenda shetani. Sasa akaja akaokoka. Akishakuokoka amempokea Kristo, amesamehewa dhambi, amefutiwa makosa yake, lakini bado kuna madhabahu ako nayo inaandamana na yeye. Amen. Kuna madhabahu bado iko ndani yake inaandamana na yeye. Hiyo sasa ndio inaopasa kuvunjwa. Amen. Twende katika kitabu cha Ufalme Kupitia madhabahu takatifu. Amen. Sasa Yesu Kristo, naanza vizuri sasa. Yesu Kristo kupitia Torati ilikuwa inasema kwamba Torati ilikuwa ni kivuli, huwa sio sura yenyewe, si ndio? Amen. Kwa hivyo sasa Yesu Kristo alikuwa analeta sura yenyewe ndani ya maisha yetu, ili sasa tuwe viumbe vipya, tumpendeze Mungu.
Sura.
Amen.
Amen.
Lakini hata kama ameleta wokovu ndani yetu, ndio sasa tuketi, lazima afanyeje? Ha? Kwa mfano jambazi, nilikuwa ni jambazi. Jambazi ni mtu alizoea kuiba. Amen.
Amen.
Leo ameingia kwa wokovu, ameokoka. Na baada ya kuingia kwa wokovu ameokoka, ndio basi pana kuna vitu atang'ang'ana navyo. Kuna vitu
Tangana navyo
kupitia kwa maombi akivunja ile roho ya wizi, kwa sababu itakuwa bado inamfuata. Ambia akiona vitu vimewekwa anatamaa navyo na ameokoka. Kwa hivyo hiyo roho ni lazima upigane nayo. Amen. Sasa madhabahu hizi, ijapokuwa tumeokoka, bado kuna madhabahu zinatufuata. Ndio nikawaambia mtu akianza kuingia katika maisha, utasikia na asifiwa, naambiwa huyu ni kama fulani wao, ni kama fulani wake alikuwa hivi. Unasikia alikuwa mkulima, akiingia kulima hatoki shambani.
shambani,
Na yeye naye anaiga kutoka kwa nani? Kwa babu. Naye akiingia hatoki shamba.
shambani.
Kwa hivyo bado tunafuatwa na madhabahu za kale. Tumeokoka lakini bado tunafuatwa na nini? Madhabahu za kale. Sasa dawa ya kumalizana na madhabahu za kale, dawa yake ni nini? Tuangalie kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13. Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana, akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile ile, akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika.
Acheni kelele.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu alitumwa kwenda kuvunja ile madhabahu aliyokuwa akifukiza Yeroboamu. Yeroboamu alikuwa akifukiza madhabahu ile aliyoijenga Yakobo, lakini Yeroboamu alikuwa akifukiza kwa njia isiyofaa, maana alikuwa akaifanyia uganga, anafukiza uvumba vitu ambavyo havistahili.
Wapi? Saimo. Iko?
Kwa hivyo alikuwa anainajisi ile madhabahu. Ndiyo akatumwa mtu wa Mungu, nenda kaivunja ile madhabahu, haitaki tena Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna madhabahu ambazo ziko ndani yetu, Mungu hazitaki. Huko kama hii madhabahu ya usingizi, huenda labda pengine yafanana na fulani wake na hajabomoa hiyo, na ang'eng'ane kuibomoa, maana huenda ikawa ni ya kizazi, ama huenda inakataana na neno la Mungu, bado labda inamtua. Kwa hivyo lazima kuna vitu ambavyo tunahitaji tubomoe. Amen. Ukiangalia mtu wa Mungu anampenda Mungu, lakini bado kuna madhabahu inaandamana na yeye. Halo? Madhabahu aina gani? Inastahili wewe kama mtu wa Mungu uwe mstari wa mbele kujenga madhabahu ya Mungu, sio uwe mstari wa nyuma kuleme. Kwa hivyo kuna madhabahu bado inaandamana na wewe. Pengine hiyo madhabahu inaandamana na wewe ni ya kale, bado unatakana uibomoe ili sasa ingie mpya, ingie mpya. Aondoa la kwanza kusudi alisimamishe jipya, na hili liliposimamishwa jipya liko na nguvu. Lile la kwanza shetani alikuwa aliogopi. Ile madhabahu ya kwanza iliyokuwa imejengwa katika Taurati ilikuwa ni kivuli, na kwa hiyo kwa ajili hiyo shetani alikuwa haiogopi. Amen. Ndio maana Yesu amekuja sasa aibomoe, ajenge upya ile ile madhabahu, ile ile Torati, lakini aijenge upya ili sasa ikamilike ndani yako. Ndio maana Paulo anaongea anasema, dhabihu zile za kwanza zilizokuwa zikitolewa zilikuwa hazifanyi kazi vizuri, zilikuwa tu ni upeleke yale makosa makosa yale waliyofanya yaende yasafishwe, urudi tena ukae. Lakini sasa mwili umewekwa tayari uliotolewa ayatende mapenzi ya Bwana ili ajenge madhabahu mpya ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ya pili tutaiangalia katika kitabu cha rudi nyuma yake, kuna kitabu cha Waamuzi 6:23. Tuangalie 6:23. Huyu akitumwa kubomoa madhabahu ya baba yake aliyokuwa ameijenga, iliyokuwa ikifukizwa na Wamidian na Wafilisti. 23 inasema, Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Wabesi. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikatekate Ashera iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Katwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera aliyoikata. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwao watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa miji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Bwana Yesu asifiwe. Tunazo madhabahu zinazotukalia. Kujenga na kubomoa si kazi ndogo.
Kujenga si kazi ndogo. Kuna madhabahu utabomoa kupitia maombi, na maombi yenyewe yanatakana yawe mazito, yawe sio mepesi, kwa sababu ni kitu kimekufinyilia, ni kitu kimekukalia, ni kitu kimekugandama, ni kitu kinakubana.
Mazito.
Sasa kujitoa pale, wokovu nao, lakini kujitoa pale inataka gharama. Halo? Gharama zitatoka kwa mwili wako, kwa mwili, lakini kama zitatoka kwa fedha, sorry, pesa hiyo haiwezi kuvunja madhabahu. Usije ukasikia pesa uvunja mlima ukasema itavunja madhabahu. Urongo. Mlima itavunja. Kwa nini mlima itavunja? Mara utalipa watu pesa wachukue mashini wakabomoe mlima, wakabomoe mwamba, lakini madhabahu yako mwenyewe utaivunja kupitia maombi. Madhabahu yako utaivunja kupitia nini? Tena maombi makali mpaka iyeyuke ile madhabahu ya mababu, ile madhabahu ya kufinyilia, ile madhabahu. Usinasikia mama anakuambia naomba, hulia kabisa, usione ni mchezo. Anasema watu walikuwa wakinidharau, wanadharau na haki, lakini sasa hadharau tena ameshaibomoa, anang'eng'ana kubomoa, lakini bado sisemi umekamilika, bado kazana kupata mafunzo ili ukabomoe zaidi.
Tena.
Amen.
Amen.
Maana unaweza kuwa umebomoa ya umaskini ukawa hujabomoa ile ya shetani, ndio? Maana bado shetani anaweza kutua, anaweza kudanganya, anaweza kubembeleza. Nayo pia hii ya kishetani utaibomoa, ile ambayo tuliorithi, ile ambayo tulipokea kutoka kwa kizazi. Amen.
Amen.
Kutoka lazima ubomoe ili ile ya madhabahu ya Mungu sasa iingie. Sasa ile ikifanya kazi, ibada ya Mungu utakuwa sasa ni safi. Ibada, halo, ibada ya Mungu ndani yako itakuwa inafanya kazi. Maana utakuwa kikao unasikia tu moto unawaka, kikao unasikia maombi natiririka. Hautakuwa mvivu wa maombi, hautakuwa umelemewa, hautakuwa umechanganyikiwa, utakuwa kila kitu unakiona waziwazi. Amen. Hautadanganywa na matapeli. Lete hela nikuvunjie madhabahu. Amen. Maana madhabahu ile unaivunja mwenyewe ndio sasa ina uso, ina nguvu huko. Kwa hivyo kuna madhabahu zimetukalia, na hii ni kukazana, na hii ni kuminyana, na hii ni kuamua kutoka ndani. Hii madhabahu hii inaonikalia, sitakubali, na utajinyorosha, na utainyorosha, na utajikuta wakati unaivunja hiyo madhabahu, kila kitu kimeenda complete. Magonjwa lakini kwani wamumunya peremende? Utaimumunya wewe, utapewa mingi ukimumunya. Utapewa zote, sukari utajaza mdomo. Si ni kumumunya? Madhabahu haivunjwi na uungwana. Madhabahu inavunjwa na ukali. Maana ni kitu umekikasirikia, kimekuumiza kwa siku nyingi, na kimekuwa kama mbaya ndiye maisha yako, sasa kinakutesa. Na wewe utasema ni ugonjwa, na wewe utasema hapana, kuna vitu naambia kuanzia leo hii ninaikataa. Na unasimama hii nyumba yote hii peke yako kwa hiyo rumu, unapigana na hiyo madhabahu ukiikataa. Sijui kama unanielewa. Unapigana kwa hiyo nyumba ili uondoe hii Mpya. Itakaposimama mpya utakuwa na ushuhuda kusema zamani ilikuwa ni, lakini Yesu ameniondolea. Lakini utabaki hapo wamumunya mdomo, mara ishafuata hii unafinyiliwa hii. Shauri yako. Mara ni madhabahu inakukandamiza, inakufinyilia, na lazima uikatae, upigane nayo. Amen.
Amen.
Ndiposa sasa maombi yako yawe street yanaenda ukiwa clean. Hata ukiinua mikono kumwambia Bwana ni asante, uliniponya, alikuponya. Lakini mpaka upigane. Yesu Kristo kutoka mbinguni alikuja kuibomoa hii. Haikuwa kazi rahisi. Unasikia alikuwa akikesha wapi? Alipofika miaka 30 akawachana na boma, akaachana na nyumba, akaachana na wazazi, akaachana na kizazi, akaingia kwenye mapenzi ya Mungu sasa. Akakusanya wanafunzi 12 akiwafundisha Injili. Lakini ikifika jioni anapanda milimani. Halo? Ikifika jioni anawaaga huyo, kesha na maombi. Kesha na maombi, akipigana na ulimwengu. Yeye ni wa mbinguni, lakini anapigana na nini? Na ile madhabahu imewakalia. Amen. Kwa hivyo sasa kuna madhabahu bado ziko katika maisha yetu. Sio kwamba sisi tumezaliwa hivyo, tumezaliwa hivyo kwa sababu ni ya ukoo. Inaandama. Inaambiwa ya kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Inaanzia tena hapo. Kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Ikifika cha nne, yule wa nne tena kunaanzia pale, inaingia tena wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Kwa hivyo ni madhabahu ambayo inahitaji moyo mkuu, si kumumunya peremende. Ukimumunya peremende, yeye anakujua, anasema maliza twende. Maliza twende. Maana haimtingishi. Haifanyi nini? Na kadiri unavyoendelea kuongezeka ndivyo shetani anavyozua takataka zake, anakuja na kuachilia. Lakini sikutishe, unaambia hata hizo ulizoleta pia nazo bado hujafanya kitu. Hata hizo takataka ulizoleta bado unapambana nazo mpaka unasafisha zote madhabahu na ua. Amen. Kwa hivyo sasa tuvunje hii ya usingizi. Kwa hivyo hiyo ni ya kuitoka kwa. Ukifuatwa sana jina uliloitwa hatujui. Huyu aliyekuwa jina uliloitwa hatujui.
Usiguse sana.
Unaitwa nani? Fulani. Hebu tupatie hii jina la uchi linamaanishaje? Uchi ni lugha gani? Ndio uchi. Kwa hivyo uchi ni pombe. Na ukaikubali, ukabandikwa. Sasa pigana na hiyo dunia. Hiyo ndio inakupa usingizi. Si mlevi kawaida yake ni kulala. Akishakunywa kazi yake ni kufanya nini? Alale iishe pombe. Sasa usipigane naye. Hayo madhabahu, wewe ibada tu neno likiwa lazungumza wewe tayari usingizi. Lakini kwingine kote hulali, hapa kwenye neno ndio nalala. Kuna maneno. Pigana naye. Hiyo ni madhabahu. Automatically tu wakati wa kuikataa utaomba vingine vyote, hivi hutaki kuiombea. Pigana kwanza na hii. Hii. Ha? Haita? Ni wewe. Wewe mwenyewe ndio utaijenga na ndio utabomoa.
Tulia mpaka lunch sawa.
Ubomoe hii, usimamishe ingine mpya, ile ambayo itamtii Mungu. Ndio naona Yesu anasemaje? Katika Waebrania inasema nini? Taratibu zilizokuwa zikifanywa na kawaida zake hazikuwa zikikukamilisha. Hazikamilishi maisha yako. Lakini sasa mwili umetolewa tayari, Ndiposa anasema ondoa la kwanza, alisimamishe jipya. Sasa hili jipya ndio tumepewa sisi, na kama tumepewa hili jipya, hili la kale mbona bado liko?
Wewe mtaumizana.
Halo, hili la kale bado ufanyeje?
Chezeni vizuri.
Ulibomoe kusudi lije lile jipya. Na ukipata lile jipya, halo, ukipata lile jipya kuna vitu vitaondoka huko. Kwanza hautalala, wajua leo ni Jumapili, ulale hata karibu saa 5 inakaribia saa 4 ndio wewe unaoga, wasema naenda ibada. Inatakikana saa ngapi? Saa 2 umeoga, umevaa, unatoka saa 3 uko hapi. Lakini kwa sababu kuna madhabahu bado ile ya kale ile imekukalia, sasa hiyo ndio inakupeleka twende hivi, twende hivi, maana bado hujavunja. Yakwambia sasa wewe si unaona bado pale, ngoja fanye pale, ngoja malizane pale. Sasa nakwambia jana nilikuwa mimi nikate nifyeke nyasi niwekee mbuzi wangu. Anaenda kukata wakati anataka kwenda wapi? Kwenye ibada. Ni madhabahu. Umenipa neno. Kanaambia wewe hubiri hiyo. Nilikuwa sijakata manyasi, nilisahau jana kukata. Kwa nini? Kwa sababu bado lile roho ya madhabahu ya babu ya kizazi bado inakutua. Ina wewe kuachilia. Amen. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo tunatakana tubomoe. Tubomoe. Maana zinatufuata na zinatufinyilia. Hatuwezi kumpendeza Mungu kwa sababu hiyo madhabahu iko na nguvu, si dhaifu. Usifikiri ni madhabahu nyepesi vile, ni vita. Amen. Ni vita. Na wakati utakapominyana na hii madhabahu, kama ni ya umaskini, ukiona imekukalia, pigana nayo, kwa sababu itakukalia mpaka wazeeke na mwanao aje achukue. Mahali baba alikuwa, mahali mama alikuwa, naye inafuata.
Bali waje. Hamna kitu simu.
Sema tena unajifariji. Amen. Tena unajifariji, wasema hata mama yangu aliishi hivyo, hata baba yangu aliishi hivyo, mimi sitaki. Mimi sitaki. Hiyo.
Tutaongea baadaye sawa.
Nitapigana nao nihakikishe kwamba nimeenda kiwango kingine, nimetoka kwa hii ya kale, nimefuata hii mpya. Nimeondoa ile ya kale, simamishe mpya.
Jua dakika.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo hapa si mchezo, ni vita. Ni vita, ni kupambana. Amen. Ni kupambana mpaka uhakikishe kama kuna ya kuvunja ndoa unaibomoa, kama kuna ya kufinyilia unaibomoa, kama kuna magonjwa imekukalia unaibomoa. Wataka kusema hii pumu, ama wataka kusema ulcers, ama wataka kusema pressure, ni vitu umetoka navyo kutoka tumboni ukaja navyo nje. Si umevirithi huku nje. Na sasa kama umevirithi kwa huku nje, kwa nini usivikatae? Ambia virudi kwa wenyewe, mimi si vyangu. Virudi kwa wenyewe, wale wenye hizo. Kama walimkataa Mungu, hazitakuja kwangu, na ziende kwa wao.
Yule mtoto Mohamed mpokee ndaweke kwa moto.
Ziende mumunya peremende basi uangalie kama ataenda.
Andeke kwa moto.
Mumunya. Hii ni kukasirikia kitu hicho, kikasirikie ukiambia kuanzia leo unaweka maagano na Mungu, ambia kuanzia leo hii mimi sikitaki. Mimi nimekuja kwako na kwako hakuna magonjwa. Kwako na kama hii yatoka kwako Baba, sawa, piga tiki iongezeke.
Kuna magonjwa.
Si ni yako? Iongezeke.
Iongezeke.
Lakini kama si yako ni ya shetani, na iende kwa mwenyewe.
Kwa mwenyewe.
Kwako mimi nataka ukweli.
Wako nataka hivi ambavyo unavyostahili kuishi.
Ukweli.
Watu hawaelewi hii siri jamani. Niliwafunza watu ni mepesi kwenda kudanganywa na tapeli, amekaa pale anangojea vipeni vyako, wewe mwenyewe umefinyiliwa, yeye anatembea na magari makubwa kwa sababu amekutapeli. Naambiwa lete 7,000, lete 10,000 nikuvunjie madhabahu. Wanunua. Kwani Mungu hawezi pokea maombi yako? Alipataje? Mambo ni mawili. Inawezekana alipata kwa njia ya udanganyifu, ndani yake akaingiza ujanja, akasema mimi sitakaa maskini, wacha kuna watu hapa hawajielewi, wacha niwapore. Wacha niwapore, si hamtaki, si ni wavivu, wacha niwapore. Unajua kuna watu wanapenda kucheza karata ya kata funua. Inaitwa nini? Karata ya kata funua. Yeye ameenda akachukua majini zake. Zile majini zinajua, zinaelewa. Kama hujawajulia watu wa kucheza karata, wana majini. Ye anacheza pale, anaizungusha hivi, anaizungusha hivi, anaizungusha hivi. Sasa akwambia angalia ile ya kweli. Weka shilingi 100. Ukiweka kwa ile akifunua hivi akwambia hakuna kitu, namba zilisafishwa. Hiyo 100 imeenda. Hujakuta jamaa 10,000 zimeliwa, anamkamata na mnyenyua, regesha pesa yangu. Pale sokoni Kongowea. Jamani, jamani, jasusi kweli. Limeliwa, ambia regesha. Sasa wale wengine wajua huwa kuna group ikiangalia huyu jamaa tumwezi, wanapiga picha wote wote, picha picha wote wanabomoa. Kwa hivyo hata huku kwa wokovu kuna karata uchezo akatafunua. Na wewe huwezi kwenda kupigana mnyenyue. Kumnyenyua ni hivi. Kuanzia leo mimi mwenyewe nitapigana vita. Nikivunja hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie madhabahu takatifu ya Mungu katika kitabu cha Ufunuo 8. Mpate msomi asomaye makini 8 anzia mstari wa 3. Ama anza hapo mwanzo. Ufunuo wa Yohana alipoifungua muhuri ya saba, mihuri iliyokuwa ikifunguliwa. Somee. Kuna mtu? Na umekaa mbali sana. Alipoifungua muhuri ya saba, ukawa muhuri.
Hata alipoifungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo za dhahabu, juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika.
Achia hapo. Ai. Tuko. Nashika. Maandiko inasema hata alipoifungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia? Madhabahu kwa Mungu kuna madhabahu.
Ambao hiyo madhabahu kazi yake ni kupokea yale maombi tunaomba. Kazi yake, alafu inatiwa nguvu na uvumba, inatengenezwa, inajazwa kwenye chetezo, alafu inamiminwa kwenye madhabahu, inamwagwa, alafu inaanza kuleta majibu. Amen.
Amen.
Sasa yale majibu unaregeshewa kulingana na vile unavyofanyaje. Mmoja msaidie kufungua ile amlaze mtoto wangu. Sawa, mlaze hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hata ungetulia na yeye ili kusudi upate neno, kwa sababu hivi ni dakika za kuhamishwa hamishwa, usipate kitu ili usisaidike. Hiyo ndio kazi hufanyika. Halo. Ikawa kimya muda wa nusu saa mbinguni, na kuna malaika saba wasimamao mbele ya kiti cha enzi, mbele ya Mungu, ambao kazi yao ni kutumwa. Na kuna vitu ambavyo alivifanya pale ambavyo Mungu anawatumia hao malaika kuifanya kazi yake. Nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Amen. Wakapewa baragumu saba wazitupe. Lakini ndani yake hapa inasema, na mstari wa 3 inasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu. Malaika akasimama mbele ya madhabahu, mbele ya kiti cha enzi. Ile madhabahu iliyo mbele inapokea maombi. Kuna chetezo cha maombi yale unaoomba. Kuna watu wanaweza kupokea. Halo. Umekimbia? Kaa hapa. Mwachana na huyo huko. Kaa hapa kufundisha. Maana ukwenda kulalia ukuta ili ulale. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Unanipata vizuri? Kiti pale kwa kiti nataka. Ye, tuko. Unanipata? Kuna madhabahu katika pale kiti cha enzi cha Mungu ambao kuna vyetezo, kila mtu ana chetezo chake cha maombi ambacho kina wakati unapoomba yale maombi yanaingia pale, alafu yanatiwa nguvu, kisha yanatupwa, yanamwagwa kwenye madhabahu
Kuna majeshi hapo.
na uvumba, alafu inaleta majibu.
Hapo iko sawa.
Sasa inategemea. Ndio unaona mtu kufunga hafungi amrishe Mungu afanye, anafunga ili kusudi ndani yake maombi yawe na nguvu. Ule uchafu wa mwilini mwake unaozuia maombi asiende isafishwe. Kufunga kuna takasa. Sijui kama unanipata. Kufunga kuna kufanya wewe uwe safi ili maombi sasa yapate kibali yaende.
Unatakasa.
Na yakienda yanapokelewa, yanaingia pale kwa chetezo, alafu yanapelekwa kwa ile madhabahu ya Mungu ili yafanye kazi. Kwa hivyo kuna madhabahu, kabla hujaanza kuomba, kwanza anza kupigana na hii madhabahu ya ukoo ili usafishike, ili ukiingia kuomba sasa hii iende. Ndio hii chafu iondoke, iingie safi, ndio maombi yaende. Lakini kama hujasafisha hii, utajaribu kila ukiomba hakuna maombi. Unaona unataka kuomba, sema siwezi kuomba, sina nguvu. Kuna moja niliongea na yeye vizuri sana, nikamwambia, lakini nilifanya kumletewa kwanza kwa picha. Nilimletewa na msaidia kumpigania vita. Amen.
Amen.
Nimekaa mahali juu, nimetulia naangalia huku chini, kaona mambwa kama kadhaa, kama manne. Nikachukua jiwe, Nikagonga yale maumbwa yakatafuta yule mtu anaye, maana niko chini, hakuniona. Lakini baada ya muda kidogo akatokea mama mmoja akanambia, hawa usiwapige, twawala moja moja. Halo, twawala.
Moja moja.
Kwa hivyo alikuwa kuna madhabahu inamkalia, lakini hataki. Sasa kwa ile huruma yangu nikamwambia mama, jaribu kung'ang'ana kwa maombi kwa undani, ili angalawa kuna vitu vitafunguka. Akasema siwezi, maana nimezaliwa hivyo.
Sije kiholo leo.
Naona sasa nitamsaidia tena. Nikamtandika madhabahu,
Wewe una nini wewe?
paralyze. Akaanguka tu ghafla tu. Basi ndio basi na ndio basi. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vinahitaji tujue kupigana navyo, si kumumunya peremende. Weka kumumunya peremende kando, mchezo weka kando. Kama umemaanisha we unataka wokovu na unataka kuingia mbinguni, ni mpaka upigane na madhabahu aina fulani zinazoandamana nayo. Halo? Ndio sasa utoboe maisha yako yawe tofauti, kwa maana sasa unatakikana ubadilike. Usikae vile ulivyozaliwa na ile madhabahu kienyeji kienyeji. Hiyo madhabahu ya kienyeji kienyeji usione ni hafifu, iko na nguvu na inataka kumaliza. Na kwa sababu wewe wasema nimeokoka, tunaenda mbinguni, waenda mbinguni, wataka mbingu, lakini hutaki kutengenezwa. Yako ni mbinguni, lakini kutengenezwa hutaki. Basi si ukufe uende, si ndio? Ama semaje? Wataka kuishi ama wataka ukufe? Kama wataka kuishi, kwa basi upigane. Upigane na hizi madhabahu, uhakikishe hii nimeing'oa. Maana kuna madhabahu ya uvivu, na ikikukalia imekukalia. Kuna madhabahu ya utajiri, ikukalia imekukalia. Kwa hivyo utaangalia ni ipi imekukalia. Ni hii ya uvivu, ni hii ya umaskini, ni hii ya taraka, ni hii ya ninio. Lazima upigane nazo uhakikishe umeondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usinione hivyo nilivyo, kaniona mimi. Kuna vitu napigana navyo hata kwa matendo. Kuna vitu napigana navyo hata kwa matendo. Ukinikuta nikishika jembe, pale pahali nitabomoa ni nyasi mlima namna hii. Sichukui shirasha. Hapana, ni kung'oa na jembe, kukung'uta, weka kando, utakuta mlima mnyasi. Njoo utembee, uangalie milima ya manyasi ninayobomoa. Mpaka kijaribu kuinua mkono huu hauinuki kwa sababu humu kwa humu ni madhabahu nakataa ya kufinyilia, na lazima pigane nayo kwa vyovyote. Kuna madhabahu ambayo haipendi kazi mwili wako. Kuna watu hawapendi kazi. Nasema mimi nimeitwa, nimeokoka, mimi ni mhuduma, kwani mhubiri hawezi kulima?
Anaweza.
Nimeitwa nihubiri, mimi siwezi kufanya kazi. Yaani hao walime wakuletee kwa sababu nimeitwa. No, onesha kwa matendo kwamba kuna madhabahu hutaki. Ile mikono ifanye kazi. Ya kwa jembe. Kile ambacho hakiwezekani kifanye.
Amen.
Anasema nikilima pumu huinuka. Hiyo hiyo fanya hiyo, ambia hiyo pumu na iinuke tuone.
Amen.
Wache maneno, wacheni ujanja. Wacheni ujanja.
Mjanja.
Unapigana na madhabahu ambayo imekukalia ili uikatae, uoneshe kwamba huitaki. Lakini kama itaka utajieleza sasa, unajua nikifanya hivi, wanashika hivi. Ni madhabahu. Lazima ivunje. Nikwambia yeye ananijua huyu. Tulipatana naye. Nikamwambia mimi kulima nitali. Wewe shika kupalilia na kitaru chako. Na kweli nimepigana yeye kwa kupalilia palilia. Mimi kote kule kote bomoa manyasi panda.
Yuko karibu kuja apande, ninabomoa haraka ili akifika akute pamelimwa. Cheza wewe. Na nitang'ang'ana nibomoe kwa sababu sitaki madhabahu ya kunikalia initawale. No. Hakuna madhabahu nitakubaliana ya uvivu, sitaki. Hati ambayo pastor anangojea sadaka alimi. We. Kuchoma na choma. Kusaga na saga. Sitaki kununua mfuko wa unga. Napigana kulima niingie dukani. Tena bahati Mungu akatutendea mema, tukapata mtu ambaye hayuko gari kusaga. Shilingi 5 tu kilo. Naenda hapo kwa mwisho na sagii.
Anaenda out of the country sasa. Sasa hiyo hata sifai kuichukua.
Mbuzi yako naenda kuvunja madhabahu. Enda piga safari, kapeane pesa zako, jamaa yuko pale. Aliamua. Maana ni uvivu, si hutaki kuomba. Na hata kuvunjia utarudi hapo uko vile vile. Hakuna madhabahu itakaovunjika. Madhabahu itakaovunjwa ni ile utakaovunja katika mwili wako mwenyewe. Katika maana ule mwili ukiuachilia kwa mbele za Mungu tayari kila kitu kinaondoka. Na ukiikataa uikatae kabisa. Sio ikatae huko waifuatilia. Huko ikataa huko unaigusa. Huko akataa huko unaigusa. Ni uikatae na uikatae kabisa. Na utashangaa. Amen.
Amen.
Kwa hivyo sasa Yesu Kristo, maandiko yanasema yeye alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Mbinguni. Lakini hakuona vizuri, akaona hapa watu wanateseka, akasema acha nishuke. Maandiko yanasema kulikuwa kimya kukitafutwa ni nani atakayekwenda huku duniani kuokoa mwanadamu. Kila malaika hakuna aliyejitolea. Hakuna mtu yoyote aliyejitolea. Halo. Wote wakashindwa, akasema yuko kabila ya Yuda, Simba wa Yuda, nitakwenda. Na kule kuja ndio kule kuja azaliwe mwanadamu, hiyo ndio vita vikali, hawataki. Waisraeli wakasema pana, huyu tunamjua, lakini tunamngojea Yesu mwenyewe. Sasa yule mwenyewe siku anapokuja anakuja kuhukumu. Lakini ashakuja tayari, amekwisha kutupatia uzima. Amekwisha kutupatia. Sasa ni kuvunja madhabahu kupitia nini? Maombi. Kupitia maombi ndio silaha ya kuharibu chochote kinachokuandama.
Maombi.
Na ujue ya kwamba tumesoma ya Gideon aliyochukua ng'ombe wa pili akivunja ile ng'ombe wa kwanza madhabahu iliyokuwa amejenga Baali baba yao. Baba yake ndiye alikuwa akiitawala ile madhabahu. Na Mungu akamtembelea usiku akamwambia, mtwae ng'ombe wa pili, yani wa baba yako. Baba alikuwa na ng'ombe mwingine, na kuna ng'ombe mwingine alikuwa ameachiliwa wa kutoa wa kwenda kujenga madhabahu. Akaenda akabomoa akajenga na ingine. Sawa sawa katika. Kwa hivyo kuna kibarua kizito cha kubomoa madhabahu. Boma unaweza kulibadilisha ile boma, kukawaka moto ile boma, wewe mwenyewe ile boma ukaibadilisha. Amen.
Amen.
Ikawaka moto kwa sababu unavunja madhabahu, unaikataa ile ya kizazi. Unasema hapa hakutakaa maisha ya kugandamizwa, maisha ya kufinyiliwa. At least kuonekane mviduka, at least kuonekane tu maendeleo, kuwe kuna mambo yanasonga mbele. Hello?
Hello.
Lakini kama umekubaliana na hiyo madhabahu utafinyiliwa wewe, na ni madhabahu ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Unanipata vizuri? Kwa hivyo sasa fanya kama Gideon. Gideon alienda akachukua kuvunja madhabahu ile ya baba yao aliyokuwa ameijenga, na huyu mtu wa Mungu pia aliyetumwa kwenda kubomoa ile ya Betheli aliyokuwa amejenga nani? Yakobo. Kwa sababu Yeroboamu alikuwa akifukiza uvumba kwa uganga na uchawi. Bwana akamtuma, nenda ukabomoe madhabahu iliyojengwa na huyu Yeroboamu mfalme. Na Yeroboamu yule mtu wa Mungu alipokuja kumwambia tazama madhabahu itapasuka, yule Yeroboamu alinyosha kidole, mkamateni. Aliponyosha kidole mkamateni, ule mkono kaganda, haukurudi. Ikabidi sasa atubu, aombe msamaha, aseme basi niombeni. Bwana akauregesha ule mkono sawa sawa, madhabahu ikapasuka, majivu yakamwagika sawa sawa na neno la Mungu. Kwa hivyo sasa wewe umependezwa ni hiyo madhabahu ya ugonjwa ya kizazi, na sasa utakaje? Utapeleka pesa ukavunjiwe kwa wale matapeli wakatafunua. Ha? Wako matapeli, maana kazi yao ni hiyo. Ili aitwe mtu wa Mungu. Wajua pia utajiri, ukitajirika watu wanaamini kwamba mtu aliyetajirika na magari huyo ndiye pasta kamili. Wewe unajua ametumia mbinu gani? Alipoona mambo hayawi na anataka baraka zije haraka haraka, akaunganisha mawaa, kaanza kuletea hiyo siasa, kuambia sasa wewe ukija kumwambia nina hili, nakwambia hiyo ni madhabahu ya kizazi. Enda leta
Ng'ombe.
fedha ya kuvunjiwa madhabahu. Enda leta. Na usilete ndogo, madhabahu hii ni kubwa, yataka ivunjwe, hii ni kama 10,000. Anasunda kwa benki. Mwingine anapata, mwingine amezubazubaa, anasunda kwa benki. Muda si muda mnaongezea na yeye pia mnaambia tunamnunulia baba yetu gari. Mnachanga, mnachanga, mnachanga na zile za zile zinakusanywa. Mzee anatembea na kigari. Hizo ni mbinu, lakini hawataki kusema lile neno la ukweli. Amen. Kama ni kutajirika, tajirika na haki. Tafuta hata kama ni kufanya kazi, unaweza ukahubiri na unakuwa unafanya kazi na Mungu akakufungulia. Wengi wewe wametajirika. Kama Ng'ang'a anakuambia alifanya kazi kwanza, na hata sasa Ng'ang'a ako na hoteli kubwa sana ya wageni watu wakija. Kwa hivyo yeye anafanya huduma na haki, kufanya kazi na haki.
Ezekiel na Ezekiel
Ni kuvunja madhabahu iliyoandamana na wewe, iliyo andamana na wewe.
andamana na wewe.
Kwa hivyo kuna madhabahu tofauti tofauti. Kuna madhabahu ya kishetani ya kugandamiza, lakini madhabahu ya Mungu haina magonjwa, haina kujuta. Amen.
Amen.
Haina kushindwa, siku zote una ushindi.
Uzima.
Lakini haivunjwi kwa kununua. Pesa zimetengenezwa, zitavunjaje madhabahu? Hebu niambie, pesa inavunjaje madhabahu? Tunaenda kuhonga Mungu ili avunje madhabahu? Tunaenda kuhonga Mungu avunje, maana avunjaye ni Mungu, si ndio tunayemwabudu? Kwani wewe huna mdomo wa kumwabudu?
Unao.
Huna mdomo wa kuomba?
Uko nao.
Kwani yeye ndiye special amesikizwa, wewe usikizwi? Maandiko yanasema Mungu hana upendeleo. Simama imara, vunja madhabahu. Simama, hiyo nyumba iwake moto.
Imara.
Hiyo nyumba
Iwake moto.
funga mlango, kanyaga kabisa. Hata kama kulipuka ulipuke ikiwa inaenda. Kama ni kishetani liende. Hapa kuna maneno hapa. Hata labda inawezekana haya yaliyokuwa yakifanyika, labda kumeonekana kuna madhabahu hapa. Sasa ikalipua mama yetu. Kachafuka kwa sababu ya madhabahu ni kubwa sana hapa. Hangeweza. Haiwezekani ile. Kuna madhabahu nyingine ni kali hapa, hata utaweza. Yesu mwenyewe yataweza. Amen. Nao wakuchelewa, hao wasioomba, na utawaweza. Ni kuwapa neno. Ukiwapa neno litawafungua. Lile neno linawabadilisha. Wakisikia kama ni mtiifu, lile neno amelisikia, achukue hatua. Kama ni mshindani, ni wale mshipa, unajua mshipa? Mshipa wa nguruma tu. Wewe waumia, wewe mshipa nguruma. Na huku waumia. Sasa kwa hivyo kama ni mshindani hataki kufuatilia yale mafundisho, Mwache shauri yake na mshipa wake, atajua mwenyewe. Lakini hakuna kitu ambacho Mungu amekukatia. Hivi vitu vingine vyote vya kishetani na kitamaduni na mila za ukoo. Ndio nasikia watu wanasema mvunja mila ni mtumwa. Kuwa mtumwa wa Yesu sio mtumwa wa mila. Maana mila zingine za kugandamiza. Amen. Mila ambazo nabandikwa zikufinyilie. Kuna hizi sijui siku gani na siku gani wanastahili kulima. Sijui kama Kijikenda Ijumaa watu wanalima.
Hayo yameisha hayo, yameisha, yameisha hayo, hakuna tena yameachwa.
Ijumaa alikuwa watu walimi. Ijumaa ilikuwa ni Juma,
Watu bado wanafuata.
Kulikuwa kuna kualuka, kuna mapili, kwisha juma, watu hawalimi.
Ijumaa.
Sasa watu wanaendelea kuendelea.
Watu wanaendelea, hayo yameachwa.
Lakini inabomolewa ni huu wokovu. Hii wokovu ndio inabomoa. Kama si wokovu, maana yake inaonekana wewe kuokoka unaharibu
Na wale wazee wamesha kufa.
Hakuna cha mila tena, hakuna mila.
unaenda mpaka anasema tumeshindwa. Sasa tuachilie. Kwa hivyo ujue huu wokovu si kitu dhaifu. Inatupasa tufanyeje?
Tusimame imara.
Tukanyage. Kwa hivyo bomoa. Na kama umelemewa zaidi, beba kamzigo kako ka siku mbili. Weka gia za maombi. Weka gia za maombi.
Maombi.
Lipuka.
Time, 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 time.
Uone mashetani akienda moja baada ya mwingine. Moja baada ya mwingine akitoka mwilini.
Time, time, time.
Kama ni wapumu atatoka, ulcers atatoka, kansa atatoka, pressure atatoka, unakombolewa.
Ingekuwa ni muunganisha Bluetooth ningeachilia. Sawa.
Halo? Usikubali kukaa na vitu vya kishetani mwilini. Niambie kuanzia leo. Utaliwa pesa. Daktari yuko pale naye na dudu wake pale na kisindano wake pale anakungojea na pesa. Yangu haioni. Mimi. Haioni. Daktari, nimekataa. Hata na kama nikuiona tena kwa bahati sana, labda nimepita pahali kwa kibanda, maji imewekwa mtungi mchafu. Unajua kuna mitungi ingine kila kitekwa na miminwa, sasa inatengeneza ninio, inatengeneza inaitwa typhoid.
Kore.
Typhoid huwezi kunikosa na kipakiti kizima cha typhoid huwa nimeweka. Nikisikia ipo inapiga tu, najua kuna mahali nimekunywa maji machafu. Nachukua katembe kamoja tu kuishi. Asinione daktari. Na hiyo niligundua baada ya kwenda kupimwa malaria, nilikuwa nishakula tembe za malaria, ikaonekana hakuna. Akasema acha tujaribu typhoid. Ziko. Nimekwambia kuna madhabahu ya kizazi. Kuna hiyo sasa. Kuna madhabahu ya